Taifa. Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2014 ambapo jumla ya watahiniwa 235,227 sawa na asilimia 58.25 wamefaulu. Kiwango cha ufaulu kimeonekana kupanda kwa asilimia 10.08 ikilinganishwa na matokeo ya mwaka jana. Ufaulu kati ya wasichana na wavulana haujatofautiana sana ikilinganishwa na kipindi cha nyuma ambapo kati ya watahiniwa wote 196,805 waliofanya mtihani huo, jumla ya wasichana 89,845 sawa na asilimia 66.61 wamefaulu, wakati wavulana 106,960 sawa na asilimia 69 wamefaulu. Josephine Mwaiswaga ana taarifa kamili.
Akitangaza matokeo hayo jijini Dar es Salaam, katibu mkuu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amesema ufaulu katika shule nyingi za serikali na binafsi kwa kuzingatia ngazi ya kitaifa na mkoa umeongezeka ikilinganishwa na mwaka jana, isipokuwa mkoa wa Tanga ambao umekuwa kinara wa shule nyingi zilizopo katika 10 bora za mwisho. Dr. Msonde amesema katika matokeo hayo ufaulu wa watahiniwa waliosajiliwa katika shule ni 167,643, wakati watahiniwa waliofaulu kwa kufanya mtihani kwa kujitegemea ni 38,075, huku watahiniwa wa maarifa yaani QT waliofaulu ni 6,810.
Kwa upande wa watahiniwa wote, yani hapa sasa ni watahiniwa wa kujitegemea na watahiniwa wa shule kwa ujumla wake, jumla ya watahiniwa 196,805 sawa na asilimia 68.33 ya watahiniwa waliofanya mtihani wa kidato cha 4 wamefaulu. Wasichana waliofaulu ni 89,845 sawa na asilimia 66.61, wakati wavulana waliofaulu ni 106,960 sawa na asilimia 69.85.
Katika matokeo hayo ufaulu wa mwaka huu umetofautiana, ambapo watahiniwa wameonekana kufanya vizuri katika masomo ya fizikia, kemia, biolojia, huku somo la hisabati bado likiwa ni tata.
Ufaulu wa watahiniwa wa shule katika masomo ya msingi umepanda kwa kati ya asilimia 1.28 na asilimia 11.22 ikilinganishwa na mwaka 2013. Ufaulu wa juu kabisa ni ule wa somo la Kiswahili ambao asilimia 69.66 ya watahiniwa wote wa shule waliofanya somo hilo wamefaulu. Na ufaulu wa chini kabisa ni ule wa somo la Basic Mathematics ambapo asilimia 19.58 ya watahiniwa wote wa shule waliofanya somo hilo ndio waliofaulu. Aidha, ufaulu katika masomo ya sayansi ya physics, chemistry na biology umeendelea kuimarika kidogo kwa kulinganisha na ufaulu wa masomo hayo mwaka 2013. Mchanganuo wa ufaulu kwa kila somo kwa masomo ya msingi mtauona katika.
Aidha, katika matokeo hayo NECTA ikaainisha shule 10 bora kuwa ni Kaizirege ya Kagera, Mwanza Alliance ya Mwanza, Marian Boys ya Pwani, St. Francis Girls ya Mbeya, Abel ya Mtwara, Fedha Girls ya Dar es Salaam, Kanosa ya Dar es Salaam, Bethel ya Iringa, Marian Girls ya Pwani na Fedha Boys ya Dar es Salaam. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.